Ni kubaya mtazamaji, ni kubaya katika jiji kuu la Nairobi, vifo, majeruhi na uporaji wa mali ukishuhudiwa. President Ruto, with all due respect, we am not worthy advising you, but please do away with your close allies or just tame them. Because wakati nchi itachomeka, basi na utakuwa wa kulaumiwa. One being FAROUK KIBET. Who is FAROUK KIBET? FAROUK KIBET ni msaidizi wa kibinafsi wake Rais William Ruto. Wiki jana akitoa maoni yake kuhusiana na saga ambayo imezingira mauaji ya mwanabloga Albert Ojwang, amekuwa na haya ya kusema.
Mkutano holiday, wameanza holiday ya kutaka kuchoma Nairobi. Watachoma hii Kenya sisi tukiwa kweli? Maandamano gani inaruhusiwa ya kuchoma mali ya watu? Sasa Sakaja, wewe unapenda sheria, wewe umekuja hapa, sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama.
Gavana Johnson Sakaja did not hesitate kufuata amri ya quote and quote kutoka afisini kubwa yake FAROUK KIBET. Inaaminika Sakaja kupitia the self-proclaimed ghetto president alipanga na kufadhili goons to infiltrate in peaceful maandamano ili kutengeneza mwonekano wa kana kwamba maandamano haya siyo ya amani.
Igwe! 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 Siku zote, siku zote. Igwe! Gavana Igwe! Sakaja! Tumelinda jiji na tuwaogopi, wakuje sasa. Wakuje! Wakuje sasa. Igwe, Igwe siku zote. Yeah. Bwana tuko hapo. Yeah.
Maandamano ya amani kaanza University kwa kusudi la kushinikiza kukamatwa kwake Eliud Lagat ambaye anahusishwa na mauaji ya mwenda zake Albert Ojwang ndani ya seli za Central Police Station. All of a sudden, goon infiltrated na wakaanza kucharaza waandamanaji wa amani viboko, tear gas, huku duru za kuaminika zikiarifu walikuwa wanapokea ulinzi kutoka vikosi vya polisi.
The police are watching the goons terrorize innocent people. One of them has been caught. He was the one who beat me up and took my phone. But I managed to get my phone back. This is a shameless government. A ruthless, shameless.
This goes to Johnson Sakaja. After following strict order from FAROUK KIBET, you might have managed to use reverse psychology by setting up citizen versus citizen. Maandamano kwa ajili ya kushinikiza kukamatwa kwake Eliud Lagat turned up to be demonstrator versus goons protected by rogue police officers. Secondly, you might have managed to rescue Eliud Lagat, not knowing that the matter can escalate even more kwa jinsi ambayo itakuwa hata ngumu zaidi kudhibiti. At this juncture, Murkomen must resign, IG must resign, DIG Lagat must resign. We have lost trust with the police in Kenya, ikiwa ni kwa mujibu wa chapisho la mbunge mmoja katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. And that is why I have an issue with the president's advisors and his ally, because they mean no good to the president. And the reason as to why you saw the late Kibaki succeeding is because his inner circle was composed of learned and experienced men who could not just utter anything for the sake of. And to save this country from all this mayhem, the demonstrators could have just been allowed to demonstrate. At the end of the day, they go home. And I tend to believe if it was Kibaki times, since the issue was Lagat to resign, na kama wanavyosema nchi ni kubwa kuliko mtu kibinafsi, I believe they could have advised him to let Lagat resign and get arraigned in court, even if it is for PR. Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU MEDIA, kituo ni nambari 2 nyuma ya hakuna. Shukran kwa kutazama.